Pesha. Shemeji yako nyumbani. Sijui amepatwa na nini. Yaani nimemkuta amechanganyikiwa na anapiga makelele yani hata ieleweki yani. I see. Naomba ndugu yangu tena ukanisaidie. Japo najua umejiandaa kwenda kuoga. Pia nakuomba nipo chini ya miguu yako ndugu yangu. Twende ukanisaidie shemeji yako. Hali yake sio nzuri.
Ngoja nikabadilishe nguo basi tuondoke.
Yaani nilipokuona tu mimi hivi, yaani nikasema huyu simuachi, kwa sababu kwetu hawa wanapendwa sana hawa watoto weupe kama wewe ulivyo nawili, yani vipua soft vimdomo. Nikasema wewe sikuachi, ni mimi na wewe tunaongozana kutoka hapa mpaka Simiyu, yani mpaka Simiyu mimi na wewe, au unasemaje?
Mimi tayari na mpenzi sasa hivi.
Mpenzi gani zaidi yangu?
Wewe lini mimi nimeongea na wewe?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, yani mimi ndo nakupenda.
Ndio hivyo mimi nimekwambia mimi na mpenzi mwenzio.
Yaani mimi nimesemaje? Kwetu hakika ni za kwetu kule kwetu. Yaani inamaanisha kwamba kwetu tunatoa mahali kuanzia ng'ombe 50. Yaani 50 mnachukua kabisa, wazazi wako wanazichukua ng'ombe 50. Nielewe mimi ninachokwambia. Yaani nielekeze. Achana na hawa vijana wa mji, achana nao hawa. Nielewe mimi hawa. Achana nao. Nakupenda, yani nakupenda kama hela. Yaani wewe
Sasa inatosha. Ushaniharibia. Mimi nataka nikwambie mimi tayari mimi na mpenzi mimi. Mpaka sasa hivi ushaniharibia mwenzio.
Kwa hiyo umenikubalia?
Bwana ushaniharibia.
Yeah. Sasa huyu mtoto hebu muangalieni hata nyie. Huyu mimi anikatae huyu. Ng'ombe hivi kwetu, maskani hivi. Hakuna mtu anayekubalika kwetu kama mimi. Elewa hilo. Tema huyu. Tema shehe. Tema huyu.
Kulikoni? Mbona ghafla hivi?
Ujio wangu hapa, lengo langu ni uniongeze nguvu.
Kuongeza nguvu? Haiwezekani mjukuu wangu mpaka uoe.
Ah, bibi, haitawezekana. Maana wakati nimelala kuna ndoto mbaya sana imenijia kuhusu kuoa. Haitawezekana. Na nahitaji niwe na nguvu kubwa kama babu yangu.
Haiwezekani mjukuu wangu mpaka uoe.
Kwanza mzee wa moto. Na gazabu kisela. Unajua ni hapa tunakula vitu ya dakika mwishoni, mimi kuna kitu kinanuma kinoma yani.
Ni kitu gani familia yangu?
Ya. Hivi kwanza shemeji yupo ndani au yupo?
Kuna muda nimechomoka ndani hapa na kuja zangu hivi hapo kaniaga hapo anaenda zake sio kwa mama nani hapo juu hapo rafiki yake mmoja anamsukwaga sukwaga juu hapo.
Sasa sikia kamkubwa. Unajua ni kwenye kupita pita macho macho nimemkuta shemeji. Na kadogo hivi kadogo kamoja kambwiga, yani kambwiga sio kametoka wapi kale katoto. Macho macho na shemeji hivi yani macho macho.
Mwanangu ndo maana demu sasa hivi kabadilika ujue mwanangu demu anazara ukinoma, yani sasa hivi kabadilika tofauti na mara ya kwanza ujue.
Zarau kaka. Mtoto hana namba. Yani wewe tupu mimi kaka nakujua kitambo mpaka nikasema mimi nimetoka zangu huko yani si unajua kama wanawake wanakuambia ubu.
Ubuyu sasa nikasema mimi yani kama ubuyu ule nilo tupu nionekane mbea kwa bro baridi. Ngoja nimfikishie taarifa, si unajua?
Ba mdogo na ratiba kwanza mama mtu mimi nataka nichukue niweke ndani ujue nataka nitoe mwani mwage mawe nini kabisa watu tuenjoy. Sasa mwanangu mambo yenyewe yanaanza tena mazingira hata yani hata hatujapanda hata ngazi rafiki yangu yani.
Afu katoto kadogo sasa mbona bora ngekuwa ile shababi yani ile kidali nini?
Sasa familia fanya kitu kimoja. Mimi dogo mimi simfahamu ila najua dogo janja unampata vizuri sana.
Namjua, nenda nikutana naye hapa namjua.
Nifosie basi ukikutana na mazingira hata picha fulani mbwesi unajua si mkubwa huwezi ukose mfatue. Yaani hata uje unionyeshe hata kidogo mjanja yenyewe ndio huyo hapa. Alafu mimi mwanangu mimi naishi naye. Yaani ukinionyesha tu mimi naishi naye.
Sikia kaka. Anifanya mimi siku nimekutana naye macho macho. Sina simu. Yaani nimemwona yule mpumbavu sina simu nampiga hata mjio wa kichwa.
Mama mtu kumbe mwanangu naona yani makona kona ndichi nini yani ndichi kibao yani kumbe dakika mwisho kumbe da.
Zeshen. Micholesho na anatucholesha. Dharau.
Sema mwanangu hamna noma familia. Hilo mimi nalimaliza mwenyewe nalimaliza mwanangu.
Hizo kabisa kaka.
Kwa heshima. Tawala hapo wenyewe.
Nimewaita hapa nyie watatu. Kuna ndoto mbaya.
Ndoto? Ndoto gani tena ya mtabiri?
Kuna ndoto mbaya sana imenijia kwenu watatu. Wewe hapa ni mtu ambaye unapenda wanawake sana. Na wewe hapa ukishaona mwanamke tu roho yako inaruka. Na wewe hapa ni mwanamke ambaye ni waluwalu sana, unapenda kuharibu ndoa za watu.
He! Mimi? Mbona mimi sina tabia hiyo?
Kwa napenda kuambia muwe makini sana na hivi vitu ambavyo nimewaeleza.
Tushikilie bwana. Hizo tabia mimi sina kabisa, sina. Alafu hizo ndoto zako mimi siziamini ujue. Siziamini kabisa. Alafu hizo ndoto zako fuata wanao wasimulie hizo ndoto, sio sisi.
Sikiliza, hiyo ni ndoto tu. Na ndio maana amekuja kutuambia ili tuepukane na vitu vingine baadaye. Kwa hiyo tumsikilize mtaalamu.
Unajua mimi nilikuwa najua na wewe ni mtu wa maana sana mwenye afya zako. Kumbe ni wale wale. Kumbe ni wale wale. Ah.
Jamani, hem tuacheni ubishi. Ujue mtaalamu huenda alichokiota kipo sahihi kabisa.
Hivi Ngosha, kumbe na wewe ni wale wale wasio na afya kichwani. Ni achana mimi, achana mimi kabisa. Allah!
Mtabiri, tunaomba utusaidie sisi. Tunaomba, tupo chini ya miguu yako. Tusaidie.
Yatamkuta huyo.
Mnamuona huyu? Mwacheni kama alivyo. Kikubwa mnaweza mkaenda.
Oya we chula. Njoo hapa.
Yaani unaniita chula, mimi unaniita chula kabisa.
Oya mchezo wa kutembea na mama mtu. Nitakuja kukukata kichwa, nitakigeuza waleti, nitakitia mfuko wa nyuma.
Yaani mama mtu ndio nani unamaanisha?
Mchezo wa kutoka na mke wangu mimi, mke wangu mimi. Nitakukata kichwa, nitakimbia nacho mbali.
Oya, mimi waga natembea peke yangu, labda mke wako anakimbiaga. Afu unanichukuliaje? Mimi mwenyewe blaza ni mtu wa Simiyu. Yaani ukisikia kwamba Simiyu dole balogi hai swalo ulo Afrika ngima tuiteka, alafu unanichukulia tu rasta.
Simogopi mchawi, simogopi mwanga, simogopi mlugaluga anoluka juu. Boi lote natafuna. Hebu kwanza kaa chini. Tulia chini.
Sikai.
Kaa chini.
Unanichukulia kawaida.
Kaa chini.
Aha. Kumbe umejipanga.
Kaa chini. Nijipange wewe baba mwenye nyumba. Tulia.
Sawa.
Boy. Mwamsi tumaniko mamu ituizinda bana Musa chiawena.
Nitakukafua, nitakuchafua, afu utafua. Tembea. Oh, tembea. Tembea. Oh, tembea wewe. Nitakuja kukuchafua. Kimwari nini wewe? Nitakuja, oa, nitakunyea. Umetokea wapi?
Nimetoka nyumbani. Nimeboeka pale nyumbani nikasema ngoja nikamwone mpenzi wangu ndo nimekuja.
Kwa nini unapenda kuutesa umo? Wewe tu naomba utuwe mwazi, ile mfunguka tu uniambie. Kuna kibwana mdogo unatoka nacho. Unatoka nacho mtani kinachojifanya kina vimba vimba maskani huko. Atakuja kujiponza yeye, atakuja kukuponza wewe.
Kidume tena?
Kwa sababu dogo anatoka na wewe afu dakika mwisho dogo akika maskani anajifanyaje? Yaani anavimba.
Mbona mimi sina kidume chochote?
Hebu kwa twende ndani kwanza.
Baba Lukenza, hivi habari ninazosikia hapa mtaani ni za kweli au za uongo?
Taarifa gani mke wangu tena hizo? Basi majirani washaanza tayari kunitakataka. Yaani utafikiri labda katika kijiji hichi kwamba niko mimi mwenyewe yani. Yaani nashindwa kuelewa kabisa yani. Mke wangu hao achana nao, wanafiki tu. Kumbuka wewe ndo mke wangu ambaye ninayekupenda bwana, eh?
Hapa hatuzungumzii kutakana wala kukutaka majirani. Kinachozungumziwa hapa wanasema wewe ni mchawi.
Hey!
Hey nini? Kinachoshangaza kitu gani? Hujui ya?
Unaanza kunikosea adabu, sio manake? Sasa nataka nijue kwamba alokuambia kwamba wewe mimi ni mchawi ni nani?
Alokuambia kama mimi mchawi nani? Kwani uongo? Uongo wewe?
Mama Lukenza, hivi hichi ambacho unachokizungumza kwamba unakimaanisha au huwa wao wanazungumza tu? Mimi naamini kwamba labda ni uongo.
Unanitia aibu. Watoto, wazee, vijana, hata kwenda mabombani naona haya.
Hao wanaozungumza hivyo huwa wanapenda kutuona sisi tukiwa tunagombana gombana ndani ya nyumba. Si unaelewa vizuri? Mimi nakwambiaje mke wangu? Mimi siwezi kuwa mchawi. Hebu niangalie hata mimi jinsi nilivyo, eh? Mume wako handsome boy namna hii, eh? Mume wako mzuri. Nitakuwa mchawi kweli? Naendana na hivyo vitu.
Nisikilize wewe. Ngoma ivumayo haikai kupasuka. Na ikipasuka utakuja ujute. Angalia.